Kwake. Kwa ninyi wanawake ni rahisi sana kuumwaga moyo wako kwa mwanaume na ukampenda kweli kweli, yani bila unafiki. Lakini nataka ujue kwamba ni vigumu sana kwa mwanaume kumpenda mwanamke kwa mapenzi yote na kunasa kwa huyo mwanamke kwa kila kitu. Na ndio maana mwanamke akiachwa, akijeruhiwa yani akiachwa, jeraha lake linakuwa kubwa. Kujipamba kwako, kujiremba, kupendeza, nini, hiyo ni first step attraction ya kwanza, ni entrance, ni mlango wa kuingilia kwa mwanaume, lakini sio makazi. Kinachofanya uingie kwenye ndoa ni uzuri wako. Kinachofanya upendwe na mwanaume ni uzuri wako, lakini kinachokufanya ukae na huyo mwanaume sio uzuri tena. Ndio maana leo hii kuna wanaume wengi wanaishi na wake zao kwenye ndoa zao physically, lakini ndani wako distant. Mwanaume mnaishi naye kitanda kimoja, nyumba moja, lakini moyo wake hauko kwako. Moyo uko na mtu mwingine, mwili uko na mtu mwingine. Kwa hiyo mwili unao wewe kwa sababu ya kile cheti cha ndoa, lakini moyo wa huyo mwanaume uko kwa mwanamke mwingine. Kuna mwanamke mwingine ndo anamiliki huo moyo. Why? Kwa sababu mke huyu anaishi na mwili wa mume, lakini moyo uko away from you. Wengi wenu mnamiliki mwili wa mumeo, lakini umiliki moyo wake.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ndoano. Ndoano, unaijua ndoano? Sasa kuna ndoano za kunasa samaki, lakini pia kuna ndoano za kumnasa mume. Moja ya mtu mgumu sana kumnasa ni mwanaume. Mwanaume kubaki na wewe kwenye maisha ya ndoa akakupenda wewe peke yako licha ya wazuri anaokutana nao. Kwa sababu kukupenda wewe sio kwamba wewe ndo mzuri kuliko wote. Wewe kakupenda ndio, kwa sababu wanaume wanaoa kwa sababu nyingi nyingi. Sasa hatutaki kuangalia alikupendea kwa ajili ya nini, lakini ujue tu kwamba kwa sababu yoyote ile aliyokupendea, wako pia wazuri wengine zaidi yako anaokutana nao makazini, safarini, kwenye biashara na sehemu mbalimbali. Na katika takwimu wanawake mko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kuna wanawake wengi sana ambao hawajaolewa, hawana wapenzi, na hata hao wapenzi wenyewe wa kutafuta pia hamna. Kwa hiyo wanasemaje? Tutabanana humu humu. Hawa wachache hawa tutabanana humu humu. Kwa hiyo nataka ujue kwamba kwanza wanaume wanawindwa sana kwa sababu ni wachache na idadi ya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wako wazuri wengi. Nini kitakachokufanya wewe uweze kupenya katikati ya wazuri wengi anaokutana nao huko na huko? Sasa hizo ndo nataka nikupe ndoano zinazofanya sisi wanaume tuweze kustick kwa mwanamke mmoja au kwa mke mmoja. Na ni rahisi sana kwa mwanamke kumpenda mwanaume kwa mapenzi yote na kunasa kwake. Kwa ninyi wanawake ni rahisi sana kuumwaga moyo wako kwa mwanaume na ukampenda kweli kweli, yani bila unafiki. Lakini nataka ujue kwamba ni vigumu sana kwa mwanaume kumpenda mwanamke kwa mapenzi yote na kunasa kwa huyo mwanamke kwa kila kitu. It is possible, but it is hard. Ni vigumu. Na nitakuja kukueleza kwa nini ni vigumu. Moja ya sababu ni kwamba gundi ya upendo wa mwanaume kwa mwanamke ni nyepesi sana na inaachia kwa haraka sana kulinganisha na gundi ya upendo wa mwanamke kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanamke akipenda, yani anajiachia mzima mzima, anapenda kila kitu. Na ndio maana mwanamke akiachwa, akijeruhiwa yani akiachwa, jeraha lake linakuwa kubwa. Wanawake wengi hata walioachana kwa talaka, Mwanamke hata akiachana kwa talaka, kwenda huko sikutaki, kwanza mwanaume gani wewe, miguu kama bata, masikio kama dishi, pua kama kinyago. Lakini usiku akilala, zile flashback, picha za nyuma zinarudi, moyo unauma. Hata kama anamchukia, lakini moyo wake unauma. Kitendo tu kwamba wameachana, ameniharibia maisha, sasa hivi wenzangu wameolewa, sasa hivi wenzangu wako na waume zao, mimi niko hivi, anabaki anaumia. Na kuna wengine hata akiona tu kwenye Facebook mume wake ingawa walishaachana, kapiga picha tu na mtu mwingine ambao sasa hamna mkataba mwingine, hawana mkataba wowote, lakini tu kitendo cha yeye kupiga picha na mwanamke mwingine alafu ameposti kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye nini, huyu aliyeachwa pamoja na kwamba walishaachana, lakini bado moyoni tasikia maumivu. Anaangalia ile picha, hata kama kuachana ndo mpaka wapige picha, ndo mpaka waposti. Wewe inakuhusu nini kama mshaachana? Mbona bado unafuatilia fuatilia? Ni kwa sababu hii, kwa sababu mwanamke akipenda kuja kumuondoa huyo mwanaume moyoni inachukua muda mrefu, inachukua muda mrefu sana kwa mwanamke. Kwanza inachukua muda mrefu kumuingiza moyoni. Ndio maana wanawake wengi wakichumbiwa hawajibiwi haraka haraka. Yaani ina take time kumchunguza. Hivi kweli mwanaume serious, huyu mwanaume kweli hatani? Yaani tofauti na mwanaume. Inachukua muda mrefu kumchunguza, kumkubalia. Lakini ukishamkubalia na kumuingiza moyoni, pia inachukua muda mrefu sana kumtoa ndani ya moyo wako. Ndio maana hata wale ambao walikuwa na wapenzi wakaachana, walikuwa na waume zao wakaachana, bado hata ukichana picha zote, hata ukidelete picha zote, unadelete mwenyewe, baadaye ukiangalia kwenye simu unampigia rafiki yako, hivi nani ulikuwa na zile picha za shemeji zile za zamani ulikuwa umezisave, hebu nirushie. Unaanza kuzitafuta tena, unazidownload, unamwangalia huku unaumia, huku unatamani ungeendelea kuwa naye. Kwa hiyo kuna utofauti huo ambao nilitaka ujue kwamba mwanaume na anavyopenda na mwanamke kuna utofauti. Sasa wanaume kuna vitu vidogo sana ambavyo vinawagusa, vinawashika. Moja ya watu rahisi sana kuishi nao au kuwateka ni mwanaume. Mwanaume anatekwa kwa urahisi sana kuliko mwanamke anavyotekwa. Lakini wamama wengi, wanawake wengi hamjui kuishi na wanaume. Ndio maana leo hii kuna wanaume wengi wanaishi na wake zao kwenye ndoa zao physically, lakini ndani wako distant. Mwanaume mnaishi naye kitanda kimoja, nyumba moja, lakini moyo wake hauko kwako. Moyo uko na mtu mwingine, mwili uko na mtu mwingine. Kwa hiyo mwili unao wewe kwa sababu ya kile cheti cha ndoa, lakini moyo wa huyo mwanaume uko kwa mwanamke mwingine. Kuna mwanamke mwingine ndo anamiliki huo moyo, na ndio maana hela zote zinaenda kule. Akipata mshahara atapeleka saluni kule, atatuma sijui kwela kwa mwanamke wa mamake yule amefiwa, sijui kule kumefanywa nini. Utakuta kule ndo zinaenda zaidi, mzani unaelemea kule kuliko huko. Na wakati mwingine hata anakukopa na wewe mwenyewe ili akapeleke kule. Nishafanya kazi ya mama mmoja, fanya biashara, kila siku mama mume wake anamwambia, bwana nisaidie niazime milioni 1. Mama anaenda anajipinda kwenye biashara anampa. Leo si bwana kuna shughuli gani kazini kule niazime milioni 2. Anaenda bosi wangu amesema sio nimwazime milioni 3 ataulisha. Yule mama akatoa milioni 15. Hii ni azime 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 azime. Lakini hizo zote hakuna cha bosi, hakuna cha biashara, hakuna cha nini. Ni mgao. Ashura anahitaji saluni, sijui nani anahitaji kiatu cha mchuchumio, mwingine nani anahitaji simu, mwingine sijui anahitaji nini. Kwa hiyo wale wanawake wa nje wote wako funded na mke. Mke ndo anayefandi hizo saluni, hivyo viatu, hiyo michuchumio, hiyo nini. Why? Kwa sababu mke huyu anaishi na mwili wa mume, lakini moyo uko away from you. Wengi wenu mnamiliki mwili wa mumeo, lakini umiliki moyo wake. Na nini kinachofanya moyo wa mumeo ushikwe? Wanaume, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaume, kwa hiyo naongea vitu ambavyo Sio vya kuhadisiwa kwamba unajua wanaume wanapendaga hivi. Mimi nawaambia sawa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaume, kwa hiyo tunajua sisi wanaume tunapenda nini. Vitu ambavyo vinawagusa mwanaume ni vidogo vidogo. Wanawake wengi wanadhani wanaume wengi wanavutiwa kwa uzuri. Wanatengeneza nywele, wanajipamba, wanafanya, wanakuwa safi, na hiyo ndio inachangia kwa sehemu fulani, lakini sio muhimili, sio ile nguzo kama hii inayoshika jengo. Hii jengo gorofa linashikwaga na nguzo, sio ukuta. Ndio maana hamna gorofa linajengwa kwa ukuta peke yake bila nguzo. Nguzo hizi ndizo ambazo zimeshikilia ili gorofa zima. Ukizikata hizi, hata huo ukuta ikabaki kama ilivyo, gorofa litashuka chini. Sasa uzuri wa mwanamke ni kama hizo kuta. Sio kama ni hauhitajiki, ni wa muhimu, lakini ni kama ukuta, ila sio unaoshikilia ndoa. Kujipamba kwako, kujiremba, kupendeza, nini, hiyo ni first step attraction ya kwanza, ni entrance, ni mlango wa kuingilia kwa mwanaume, lakini sio makazi. Kinachofanya uingie kwenye ndoa ni uzuri wako. Kinachofanya upendwe na mwanaume ni uzuri wako, lakini kinachokufanya ukae na huyo mwanaume sio uzuri tena. Sasa hapo ndo wanawake wengi hawajui. Wanawake wengi wanadhani yani uzuri wake ndo utamfanya aingie kwenye ndoa na akae kwenye ndoa milele. No. Kitakachokuingiza kwenye ndoa ni uzuri. Atakupenda, atakuvutiwa na wewe. Sasa huyu mtu aliyevutiwa naye ndo sasa anamuingiza kwenye ndoa waanze kuishi maisha ya mme na mke. Akiingia huku sasa ni maisha mengine tofauti. Huku kitakachofanya mwanamke akae adumu kwenye hii ndoa sio uzuri tena, tabia, character. Wanawake wengi kinachowaponza, kinachoweka distance kati ya wanaume na wanawake ni tabia. Na hizi tabia nitakazozungumza zinaweza zikaonekana ni ndogo ndogo, yani kama vile minor. Wanawake wengi wao wazihesabii, lakini mimi ndo nataka nikwambie haya ndo mawe sasa yanayojenga tabia ya mwanamke inayomfanya mwanaume ampende kwa dhati na sio kumtamani yule mwanamke. Jambo la kwanza, mwanaume anahitaji mwanamke mbunifu na mwenye shauku ya kujua mambo mapya. Be unpredictable. Mwanaume anahitaji mwanamke ambaye ni mbunifu, anayependa kujifunza mambo mapya mapya. Wanawake wengi wakishaolewa wanabweteka, hawajifunzi. Nawashukuru ninyi angalau hata mmekuja leo kwenye semina, kuna mambo mapya mnajifunza, kuna vitu vipya utatoka navyo hapa. Na hayo mambo mapya ndiyo yanayofanya mwanaume, yanaongeza mvuto wa kudumu na huyo mwanaume. Mwanamke asiyejifunza mambo mapya ni mzigo. Kwa hiyo kama wewe unaenda na mambo yale yale ya mwaka 47, wewe ni mzigo, na hakuna mtu anataka kukaa na mzigo. Kwa hiyo ukitaka ukae na mwanaume vizuri, lazima uwe mbunifu wa vitu tofauti tofauti, ili usiweze kuwa mzigo. Vyakula sio mapishi yale yale tu, miaka nenda rudi, toka ulifundishwaga na shangazi na bibi ndo hayo hayo. Siku za leo kila kitu kinabadilika badilika. Uvaaji wako, mapishi, huduma za tendo la ndoa zinaenda na ubunifu. Sio tu wewe ulishaelekezwaga eti ukishaingia kwenye tendo la ndoa unapanua mguu mmoja huku na unapanua mguu mmoja huku, alafu wewe unamwachia tu anaendelea na kazi zake. Umeshika hiyo tu. Kuna ubunifu siku za leo. Tendo la ndoa linafanywaje katika njia bora yenye ladha itakayomfanya huyu mwanaume aseme kweli nimekula. Ubunifu. Mwanaume unaongeaje na mwanaume? How do you talk to your men? Kwa hiyo usipokuwa mbunifu, maanake ni kwamba utapoteza mvuto wa ndani na utakuwa mzigo. Utakuwa mzigo kwa mume wako, utakuwa mzigo kwa familia, kwa sababu ukishakuwa mzigo kwa mume tu ujue atatoboa siri. Ah, huyu mwanamke mwenyewe ataanza kuambia ndugu zake, Ndugu zake yatafika kwa ndugu zako. Tayari utakuwa mzigo sio kwa mume tu, utakuwa mzigo kwa mume wako, utakuwa mzigo kwa familia yako mwenyewe, utakuwa mzigo kwa ndugu zake, kwa ndugu zako, kwa watu wanaokuzunguka na hata kwa taifa lenyewe. Mwisho utakuwa mzigo kwa taifa, maana utaachika leo kwa huyu, kesho kwa yule, umezaa na huyu, umezaa na yule, tayari ushaletea mzigo taifa, watoto wa mitaani na mambo kama hayo. Kwa hiyo ya kwanza ambayo nataka ulishike, ubunifu. Kama mwanamke lazima ujifunze maisha ya ubunifu kwenye kila kitu. Jiulize, mwaka huu nafanya nini katika ndoa yangu? Jambo gani la ubunifu katika ndoa yangu litakaloongeza thamani katika, ni eneo gani ambalo nataka kuliboresha?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.